Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa unapata taarifa zetu kemkem za kimichezo saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ila kama hujafanya hivyo, basi unakuwa unapata taarifa ambazo zinakuwa zinakujiri ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza simu yako neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, taarifa zinakuwa zinakufikia kama kawaida na kama kwa utaratibu wetu, ambapo pindi tunaweka taarifa zetu zinakuwa zikimfikia mtu ambaye tayari amesha subscribe katika chaneli yake pendwa kabisa ya Winner Media. Karibu na ukae karibu na sisi muda wote ili kukuhabarisha yale ambayo yanajiri katika anga za kimichezo. Sasa ukiachana hivyo, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ukiachana hivyo, klabu ya Young African unafahamu ubora ambao walikuwa nao katika mashindano ya msimu uliopita. Hapa sio tu kitaifa, bali nazungumzia hadi kimataifa, ambapo walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu Yanga wameweza kufanya usajili wa takriban nyota zaidi ya 6 katika kikosi chao, ukiweza kushuhudia ikiwa ni maboresho ya kikosi kuelekea msimu huu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni mapema kabisa, huku usajili ukiweza kufungwa na Yanga kuweza kukamilisha kila kitu. Taratibu zote zimeweza kukamilika. Sasa kinachosubiriwa tu ni kivumbi kuweza kuanza, ambapo tutakwenda kushuhudia Yanga akishiriki makombe yote. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika pamoja unazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara na makombe yake ambayo yanapatikana katika ardhi ya Tanzania. Sasa ukiachana hivyo, mapema kabisa shirikisho la soka barani Afrika CAF waliweza kutangaza ratiba ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika, bila kuweza kukusahau kukusanua ya kwamba awali uliweza kushuhudia timu ambayo ilikuwa ikiweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuwa endapo ikishindwa kufanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi, basi wanakwenda kucheza mchezo wa playoff na hatimaye wanakwenda kujiunga na kombe la shirikisho. Kwa mwaka huu na kuendelea miaka mingine inayofuata, hiyo kitu haitokuwepo. CAF wameweza kufanya mabadiliko hayo ya kimkakati na kusema ya kwamba kama endapo ukitolewa klabu bingwa barani Afrika, basi ndio umetolewa, urudi katika nchi yako uendelee na mashindano yako ya nchini kwako. Sio kama zamani mtu akitoka klabu bingwa akifeli anadondokea kwenye kombe la shirikisho. Kwa mwaka huu hiyo haipo. Sasa ratiba ni kama kawaida, draw ya CAF kama ilivyoweza kufanyika na uliweza kushuhudia kabisa timu za Tanzania 4 ambazo zilipata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Nazungumzia Yanga, Simba pamoja Azam na Singida Big Star, wote waliweza kupangiwa timu zao, na draw ya CAF ambao katika mechi za awali za klabu bingwa barani Afrika ilipangwa na ratiba na kusomea kama ifuatavyo kutoka katika klabu bingwa kutoka Tanzania, ambapo kwenye upande sasa wa katika mambo ya kombe la shirikisho unaambiwa KMK ya Zanzibar imepangiwa St George ya Ethiopia, mshindi acheza dhidi ya bingwa mtetezi Al Ahly ya Misri. Sio poa. Alafu nakutana na AF Stars ya Namibia inakutana Power Dynamos ya Zambia, mshindi kati yao anakutana na Simba Sport Club katika mchezo wa pili ambao utakwenda kwenye hapa nazungumzia hatua ya makundi. Mshindi katika mechi ya awali kati ya Oto ya Congo dhidi ya El Merreikh ya Sudan atakutana mshindi kati ya mechi ya Asas ya Djibouti na Yanga ya Tanzania, ambapo wawili hawa watakutana. Sasa sijajua hapa ni kati ya Yanga akifanikiwa kumfunga Djibouti atakwenda kukutana na El Merreikh ama Asante Kotoko, itaenda kujulikana. Mechi hizo zitachezwa kati ya Agosti 18, yani Mwezi wa 8 kwenye tarehe ya 18 hadi 19 na tarehe 20 kwa mechi za kwanza, na mechi za marudiano kati ya Agosti 25, 26 na 27 ndio utakwenda kuweza kuona mechi za marudiano. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba kamili ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki na kuipeperusha vyema bendera ya